Mechi nzuri leo Green Warriors dhidi ya Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza wapo uwanja wa nyumbani, wana alama 59 na wako kwenye nafasi ya 4. Kwanza kuna nafasi kwa kiasi gani kwa Mbeya Kwanza kufanya maajabu mengine? Kuna nafasi ambayo wapo ni kucheza playoff dhidi ya timu ambazo zinatoka ligi kuu, aidha JKT Tanzania ama Mashujaa. Kuna nafasi kwa kiasi gani kwenda kupanda ligi kuu soka Tanzania bara na kukutana na timu hizi ambazo zina experience kubwa zinatoka ligi kuu?
Kwa majina kwanza naitwa Harun Ahmad Selemani, ni mshabiki wa Kwanza FC. Samahani maana msema Mbeya Kwanza, ile ni Kwanza FC. Sawa. Tuna asilimia kubwa ya kufanikisha kupanda ligi kuu kwa sababu kwa sasa hivi tupo kwenye nafasi ambayo tunaweza kucheza playoff. Sawa. Lakini bado ligi inaendelea, bado mechi mbili. Sawa. Ambazo hizo mechi mbili leo tuna mechi na Green Warriors ambao tuko hapa nyumbani, na mechi zote mbili ambazo tumebaki nazo tunacheza hapa nyumbani. Ukiangalia wapinzani wetu ambao tunapambania kwenye hizo nafasi mbili, kuna mmoja Ken Gold tunamtoa huyu kwa asilimia kubwa amesha qualify moja kwa moja. Ila kuna hizi timu tatu ambazo ni Pamba, Biashara na Kwanza FC. Ukiangalia mechi za leo, Pamba anacheza away, anacheza na TMA. Kuna asilimia kubwa kudondosha pointi pale. Biashara naye pia leo yuko away. Kuna nafasi kubwa yeye anaweza akadondosha pointi. Kwa hiyo ikitokea kama huyu Biashara amedondosha pointi na huyu Pamba akidondosha pointi, sawa, kuna nafasi kubwa sisi tukaenda moja kwa moja, kwa sababu si mechi zetu zote tunachezea nyumbani na tuna asilimia 90 ya kushinda kwenye hizi mechi za nyumbani kutokana na namna tulivyojipanga nje na ndani ya uwanja.
Kwa hivyo una imani kwamba mnaweza msicheze playoff mkapata moja kwa moja?
Ya, tuna asilimia 60 kama sio 70 za kwenda moja kwa moja. Sawa. Kwa maana nikiangalia na TMA, kwa sababu TMA mwenyewe hayuko vibaya, ambaye anacheza na Pamba, Pamba ambayo yuko nafasi ya pili. Ukiangalia na yeye anapambana ili aweze kuwa kwenye hizi nafasi za kucheza playoff. Ndio maana anaweza akafikia hizo nafasi. Sawa. Kwa hiyo anapambana. Kwa hiyo leo hii na matumaini Pamba hawezi kutoboa. Kwa hiyo kama Pamba hatoboi, ina maana Mbeya Kwanza anaweza akapanda na huyu Biashara yuko away. Kwa hiyo akidondosha, na maana sisi kama nani akitoka sare, na maana huyu Kwanza FC atakuwa analingana point na nani? Na Pamba. Alafu huyu nani Biashara na yuko away. Kama akidondosha point, na maana yeye atakuwa wanne. Sawa. Kwa hiyo bado tutakuwa tuna mechi moja ambayo tutacheza nyumbani. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kuqualify moja kwa moja. Lakini kama itatokea dharura hatujafanikisha huko, tutapambana kwenye hii nafasi ya kucheza playoff tuhakikishe tunapanda ligi kuu.
Lakini mnacheza na timu ambazo zina uzoefu mkubwa, wanaweza toka kucheza huko na timu kubwa kama Simba, tena Mashujaa wakiwatoa Simba kwenye FA na JKT Tanzania pia. Nafasi ni kama kuna ufinyu hivi.
Ya, ni kweli kuna wale kidogo, kwa sababu ukiangalia Mashujaa amepanda msimu uliopita. Amepanda msimu uliopita, lakini kama pumzi zake zimekata. Huyo Simba ni kweli ni timu kubwa ambayo ina experience kubwa, lakini kwa siku za karibuni hawako vizuri, na ndicho kilichotokea. Wale Mashujaa ndio wakapita pale, lakini Mashujaa hana mpira kwamba labda akitokea kule tukutana naye kwamba anaweza akatutoa. Mpira huo hana Mashujaa.
Mnacheza leo na Green Warriors, hawako kwenye nafasi nzuri na wanahitaji kupata alama tatu ili kuweza kujikita vizuri zaidi. Timu ambazo mara nyingi ziko chini, kuna kauli inatumika kwamba wanakamia mechi. Nadhani tahadhari gani mwalimu anaweza kuingia nayo leo dhidi ya Green Warriors na kufanikiwa kuondoka na alama tatu kama ambavyo imekuwa ada katika dimba la Nangwanda?
Kitu cha kwanza ambacho tunacho kuanzia mashabiki hadi benchi la ufundi na viongozi kwa ujumla wa hii timu, kwanza kuhakikisha uwanja wa nyumbani hatufanyi makosa.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.